Mheshimiwa Nusrat Hanje anauliza, je, ni fursa gani za uwekezaji zinapatikana Tanzania? Swali linajibiwa na Waziri Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana. Naomba niruhusu nitumie dakika moja tu kutoa shukurani. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa imani kubwa aliyonipa kumsaidia katika ofisi yake katika eneo la mipango na uwekezaji, na mimi nimwahidi kwamba nitafanya kazi kwa bidii na utiifu wa hali ya juu kwake, kwa serikali yake, kwa nchi yetu na kwa Chama cha Mapinduzi. Lakini Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa ushirikiano ambao ulinipa nikiwa mbunge na mwenyekiti wa kamati yako. Ninakushukuru sana mbunge wote kwa ushirikiano katika hatua hii ambayo ninayo kwa sasa. Baada ya maelezo hayo mafupi, Mheshimiwa Spika, naomba sasa nijibu swali namba 5 la Mheshimiwa Nusra Shabani Hanje, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, nchi yetu imejaliwa kuwa na fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ongeza thamani ya mazao, kilimo katika mazao ya kipaumbele kama utalii, hasa katika ujenzi wa hoteli na makazi. Tunazo fursa katika eneo la kulenga mbolea binadamu, nguo na mavazi na bidhaa za ujenzi. Katika eneo la nishati na katika uvunaji wa gesi na ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa gesi. Lakini tunazo pia fursa katika eneo la madini, hasa katika maeneo ya utafiti, uchimbaji na uongezaji wa thamani ya madini. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi ni bahati kubwa sana kuuliza swali la kwanza kabisa kwenye wizara mpya ya viwanda na uwekezaji na mipango. Mheshimiwa Spika, na maswali mawili ya nyongeza. Serikali imefanya utafiti gani mpya na upembuzi wa kina kufahamu fursa mpya za uwekezaji zinazoendana na sayansi na teknolojia? Na kama imefanya hivyo, je, ni kwa nini sasa serikali isione umuhimu wa kuweka taarifa hizi zinazoendana na wakati kwenye tovuti za wizara zinazotangaza masuala ya uwekezaji, kwa sababu hata wawekezaji wanaangalia kwenye tovuti hizo?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba nijibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje kama ifuatavyo. Serikali kupitia kituo cha uwekezaji kila mwezi inatoa taarifa mpya ambayo inaonyesha fursa ambazo zimejitokeza, lakini pia inatoa taarifa kuhusu aina ya uwekezaji ambayo umefanyika katika mwezi huo. Lakini tupokee ushauri wake kuhusu kuweka kwenye website ya wizara. Ni mtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba ndio kwanza ofisi imeanzishwa na tupo katika mchakato wa kuanzisha taasisi mbalimbali ikiwemo swala la website. Asante Mheshimiwa Spika.